Yes, mmoja kati ya watu ambao Diamond anawaheshimu sana katika muziki wake na safari yake ya muziki kiujumla ni pamoja na producer muziki Bob Junior ambaye alikuwa anaendesha studio ya Sharobaro Records, ambao nyimbo ya kwanza ya DiamondPlatnumz ndio kwenda kwa jina la Kamwambie alikuwa ameifanya mwenyewe, anafahamika kama Bob Junior. E bana, Bob Junior anaweza ku play part kubwa, ingawa hapo kati kulikuwa na sintofahamu ambazo watu wanasema kwamba watu hawapo katika maelewano, lakini wakaja kuja kutokea na kusema kwamba wametoa ngoma kwa pamoja, na hilo aliweza kuithibitisha Bob Junior mwenyewe katika moja ya interview alizozifanya yeye mwenyewe katika kituo kimoja cha media, lakini pia at the same time alifanya tena kupitia Wasafi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kati yake na DiamondPlatnumz, na akishare baadhi ya clip ambazo wako na Diamond na vitu kama hivyo, au sio? Lakini Diamond naye alisema kwamba ni kweli kuna ngoma ambayo inakuja hapo mbele na vitu kama hivyo, lakini tumeona kimya, hatujui kitu gani ambacho kinaendelea, na pia kulikuwa na ukimya mrefu sana hapo, lakini this time natambua kwamba Diamond ana show yake ambayo inaenda kufanyika huko like Tanganyika huko katika viwanja vya Tanganyika Kigoma, na hiyo hapo ni siku ya mkesha wa mwaka mpya, ndio anaenda kiwasha pale maeneo ya Tanganyika, viwanja vya Tanganyika Park au sio? Ni bonge moja la show ambayo kwa hapa ni lakini na mmoja kati ya watu ambao watahusika kuleta burudani kipande kile ni pamoja na Bob Junior. So can you imagine itakuweje pale? Na imagine kwamba Diamond na Bob Junior wanashare stage moja, au sio? Ni kitu kikubwa sana, na Diamond ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao watu wengi wameamini kwamba Diamond na Bob Junior hawana shida yoyote. Aliweza kuposti hiyo cover ya Bob Junior ya show ambayo itafanyika huko kipande cha Tanganyika Kigoma, au sio? Na aliandika maneno haya hapa: thamani yako kwangu milele haitofutika, na labda Diamond mwingine, lakini Diamond huyu bila wewe asingekuwepo. Asante kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati, Bob Junior. Hashtag tukutane kwenye treni, hashtag twenzetu Kigoma, hashtag miaka 10 ya Platnumz, hashtag 10 za Platnumz, like Tanganyika Stadium, are you ready? So huo ndio ujumbe ambao aliweza kuandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, ingawa naye Bob Junior akaona isiwe kesi aweze kushusha ujumbe wake ambao ulikuwa ni shukrani tu. Akaandika hivi: Mungu azidi kutuwezesha, historia yetu haitofutika kamwe. Na nakumbuka kuna kitu uliniambiaga sitokuja kusahau, kikubwa sana. Nina mengi ya kuongea na watu wa Kigoma kuhusu safari yetu, msikose. God bless us. Hashtag twenzetu Kigoma, twenzetu Kigoma, Lake Tanganyika Stadium. Hashtag za motomoto pale ikawa hivyo. Bana, hicho ni kitu kikubwa.